Kweli dabi haikuchezwa, lakini hatujakaa sawa. Jana tumeona Young Africans na wenyewe wameweza kutoa barua kwamba hawatakuwa tayari kucheza dabi. Wote wanarushana maneno, sio Simba sio Yanga. Makawila, kwako unasemaje?
Kwanza na niungane kidogo na ndugu yangu hapa kwenye maneno yake aliyozungumza ya kwamba ya baba kushindwa kulea watoto wake.
Ndio.
Mpira huu una timu ambazo zinacheza ambazo zimepanda ligi kuu 16, sio zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini inaonekana timu mbili zinabeba zinazidi thamani timu nyingine zote kwa jinsi mazingira yanavyotengenezwa, jambo ambalo sio haki na sio sheria na hakuna kanuni inayosema hivyo. Mimi nachojua mimi kwamba anachostahili kupata Yanga kwenye mpira wa Tanzania kikanuni na kisheria ndio anachostahili kupata JKT, ndio anachostahili kupata Prison, sio ndio anachostahili kupata Azam. Kwa hiyo unaona nchi imesimama kufanya mambo mengi ya kifootball na timu zingine zinakosa nafasi ya kufanya mambo ya kifootball. Taasisi yote ya mpira nchi hii inazungumzia timu mbili tu kana kwamba hizi ndio timu ambazo zinaunda ligi kuu ya Tanzania bara, jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo kwanza inabidi hapo viongozi wetu waamke na wabadilike, wakubali kuriski mambo fulani na kukataa maagizo ya watu fulani kama yapo na yanafanyika hayo, yakatae hayo maagizo. Nafikiri anaweza kutusaidia kutengeneza mpira wetu ukaonekana ni mpira ambao ndani yake una uweredi na ukaendelea kuvutia zaidi. Ukizungumzia jambo la Simba kuzungumza kuhusu kugomea mechi, nafikiri baada ya andiko la Simba bodi ya ligi ilikuja ikatuambia kwamba mchezo bado upo. Unaelewa? Kwa mimi nilitegemea wao baada ya Simba kuleta shauri lao, sio waliangalia akaona kwa shauri hili na kwa kanuni hii iliyokiukwa ya Simba kuzuiliwa kwenda uwanjani haitoshi kuiahirisha mechi. Lakini nashangaa tena baada ya masaa mawili matatu kana kwamba ikazaliwa bodi ya ligi nyingine kwenye bodi ya ligi ile ambayo ilitamka mchezo utaendelea. Kitendo cha kusema mchezo utaendelea maana yake watu tukaendelea tena kukata tiketi tukiamini mchezo upo. Lakini baada ya masaa mawili tena bodi ya ligi ile ile na mwandishi yule yule anakuja kutuambia kwamba mechi hii imeahirishwa. Kama ilikuwa mechi hii kwa kanuni zilizovunjwa kama Simba walivyoeleza zilitosha kuahirisha mchezo, kulikuwa kuna sababu gani wao bodi ya ligi tena kutuambia mechi itakuwepo? Kama Simba walikuwa wako sahihi kikanuni, basi pale pale Simba alipotoa taarifa yao kwa mechi itaendelea na wao ndio wangekazia pale pale.
Manake ulitaka usingekuwa na mjadala zaidi.
Yes, yani kama kanuni ilikuwa inaruhusu, kama kanuni sinaruhusu, kama kanuni inaruhusu kila alichokifanya Simba, maana yake wao kama bodi ya ligi wangekubaliana na Simba kwamba mechi haitakuwepo usiku ule ule.
Manake wangewahi kujibu barua ya Simba.
Wengine ambao walisafiri kutoka mikoani huenda ingewasaidia wasingetoka kule kuja huku, kwa sababu wengine walisafiri asubuhi. Na Simba wao barua yao walitoa usiku taarifa kwa umma. Kwa hiyo ingesaidia watu wengine kutoka kwa hata Kenya mawapi kuja kwenye dabi. Kwa hiyo kitendo cha bodi ya ligi kusema mechi itakuwepo, alafu baadaye masaa matatu kuelekea kwenye mchezo au manne unakuja kusema mechi imefutwa. Nafikiri ni udhaifu wa kiutawala ambao hautakiwi kufumbua macho. Lazima watokee watu wachache ambao tuna uthubutu wa kusema, kwa sababu tunaupenda mchezo wa mpira. Lazima tuseme, bila kusema hawezi kujirekebisha.
Sawa sawa.
Yes.
Mnandi Junior, moja ya sababu ya Simba ambayo waliitoa kwenye barua yao ambayo walieleza kwamba wakisema mabaunsa wa Young Africans waliweza kuvamia msafara wao na kuwazuia Simba wasiingie katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika hili Mnandi Junior unalizungumziaje?
Ili lote ndio maana tunasema kwamba wenye mamlaka wameshindwa kusimamia mamlaka yao kwa wakati, na ndio wamesababisha kufikia hapo. Na ambao siku zote usipoziba ufa utajenga ukuta. Tukio lililotokea Mwanza, kama wangefanya kazi sawa sawa mamlaka, hili pengine lisingetokea, lakini limeonekana lile limefumbiwa macho, likaja likatokea lingine KMC. Leo una mechi, lakini asubuhi mtu anataka afanye mazoezi mwenyeji, anataka afanye mazoezi wapi na wapi? Kanuni na sheria za mpira lazima ziheshimiwe. Watu mpira wanaudharau, yaani mpira unaonekana kama chandimu tu cha uswahilini. Mmejiokoteza huko, mnaenda mnacheza mpira. Hakuna mpira huo, mpira unafuata kanuni na sheria zake. Sasa kuna watu wako juu ya sheria na zile kanuni, hatuwezi kufika. Leo wewe bouncer ana mamlaka gani kwenye mpira wa miguu? Mabouncer tunajua wanacheza mieleka huko. Kwa hiyo kama tungekuwa tunashiriki mieleka tusingejadili, kwa sababu tunajua kuna mchezo wa mieleka una kanuni zake na sheria zake. Lakini football ina kanuni zake na sheria zake. Kwa nini tuwaone mabouncer ndio wanakuwa saizi wametawala kwenye mpira wetu na wanaenda kutuharibia mechi? Watu tushakata tiketi zetu. Mimi nimekata tiketi 30,000 VIPB. Ipo nyumbani pale.
Ukata 30,000.
30,000 ipo nyumbani pale. Jiulize ile tiketi sasa inapeleka wapi? Ile hela ningekuwa nayo sasa zinafanya matumizi yangu mengine. Hata kufutulisha ningefutulisha saizi. Mwezi wa Ramadhani ningefutulisha saizi. Lakini nimekata kwa ajili ya mahaba yangu na timu yangu kwenda kuangalia burudani. Umeona? Lakini mwisho wa siku burudani imetumbukia nyongo. Yaani kwa sisi wazalendo tunasema kule ugimbi ugeukia mkikona. Yaani pombe imegeukia kwenye kata ile ya kunywea. Yaani baada muda ulikuwa mtamu lakini unatoka umekuwa mkali. Hiki ndio kinachoendelea. Kwa hiyo ni kuharibu mpira wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mamlaka kwenye hili Watoe ripoti haraka iwezekanavyo, tujue kwamba.